Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Zari, yani Team Zari pamoja na Hamisa mwana wa Mobeto. Team Zari wameamka na Hamisa Mobeto. Team Zari pamekucha tu na makucha yake wakaamka na Hamisa mwana wa Mobeto. Team Zari wao wameweza kushare moja ya video kwenye ukurasa wao huu wa Instagram na kuja kumchamba Hamisa Mobeto. Leo ni Xmas lakini wameamka na Hamisa Mobeto. Mimi nilifikiria labda watasubiri hata Xmas iishe, lakini wameamka na ujumbe huu ambao unamuhusu Hamisa Mobeto. Team Zari wao baada ya kuposti video ambayo inaonyesha kina Tiffah, kina Taraji, yani familia ya Diamond Platnumz kwa ujumla, wamekuja na kufunguka haya wakisema kwamba ila pungi umejua kuumbuka, ila pungi umejua kuumbuka. Kisha yani pungi ni Hamisa Mobeto, ila pungi umejua kuumbuka shoga yangu, mashauzi yote yale sijui Tanzania baby da de di di, akaeka emoji za kucheka. Mara mnanionea wivu nimezaa na tajiri, akaweka emoji za kucheka. Where is the public DNA? Akaweka emoji za kucheka. Hii issue ingekuwa ndo Zari, hii issue ndo ingekuwa Zari, Mange angeandika magazeti, ila kwa kuwa ni huyu mbwa wake lazima amtetee. Hii issue ingelikuwa ndo Zari amefanyiwa hiki, Mange tungemkoma kwa magazeti yake, ila kwa kuwa ni Hamisa ambaye ni shoga yake lazima amtetee. Olo iniolo Nillan is Domo's copy. Unaambiwa yote kwa yote, unaambiwa Nillan ni mtoto wa Zari is a boss lady na Domo ni copy kabisa. Ujumbe huu wa mashabiki wa Zari the boss lady kwenda kwa Hamisa Mobeto. Kisha akaweza kuposti moja ya video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo toka mwanzo huko, video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa laiti kama Zarina ndo angefanyiwa haya anayofanyiwa sasa hivi, Hamisa Mobeto, sijui ingelikuweje. Yani hatufahamu yangefika wapi magazeti ambayo yangelikuwa yanaandikwa. Oh, he. Ujumbe huu ni wa Team Zari kwenda kwa Hamisa mwana Mobeto, lakini maoni yao imekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Nillan kamlalia mchumba wake, Nillan kamlalia mchumba wake, lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba heri ya Christmas kwenu wote, watoto wa Tandale tu, kuja kwa baba yao hakuna kitakachobadilika. Lakini hilo swala la public DNA mbona sijasikia Diamond akilizungumzia? Heri ya Christmas kwenu wote, watoto wa Tandale tu, kuja kwa baba yao hakuna kitakachobadilika. Lakini hilo swala la public DNA mbona sijasikia Diamond Platnumz mwenyewe akilizungumzia? Mashabiki wanahoji. Mange Kimambi alikuja akadai ya kwamba alizungumza na Hamisa Mobeto, na Hamisa Mobeto alitaka public DNA, public DNA. Lakini Diamond Platnumz hajazungumza kitu mpaka sasa hivi, mpaka majira haya hajawahi kuzungumza kitu wala kusema kitu chochote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lips ni kama za baba yake, hii ni damu ya Diamond Platnumz, kataa ukubali, hii ni damu ya Diamond Platnumz, ukatae ukubali, unaambiwa hii ni damu ya Diamond Platnumz. Hii ni damu ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watoto hawa ni wakorofi sana, wanakuja kumuumiza, wamekuja kukiumiza kibibi cha Kikolea. Unaambiwa watoto hawa ni wakorofi mno, wakorofi sana, wanakuja kumuumiza bibi wa Kikolea ambaye ni Hamisa Mobeto. Hamisa anajua baba yake, baba wa mwanaye Wala hatusumbui na kielele chake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inakuhusu nini jamani, mwacheni, atampeleka kwa baba yake, kwani alishawahi kuja kuwaomba matumizi timu Zari na nyie na kihelehele. Lakini jamani, sijui anaumia yuko wapi. Kesho ataenda photoshoot na atajifanya hajui kinachoendelea. Hebu andika maoni yako, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.